Kanisa yake ya Butembo inamuonesha nini ndani ya kizazi cha Sardi, kizazi cha rescapé
Cha kuponyoka chukuchukuchuku.
ya benye baliponyoka, haiko bote. Kuna benye bashanaswa binaishia kule, hata rudiaka tena na anaendelea, na kuna benye wanaponyoka bali Mungu anaanza sasa kufanya reform mpaka kwetu tafika kwa kizazi ya leo, mwenye atavifata tu polepole na kwa neema ya Mungu itamjenga sana.
Matengenezo,
Hii nye tuko nafata hapa yenye roho ya Mungu iko natuonesha, Mungu alishuhudia kwanza ndani ya maandiko Malaki 4 tawatumia sa mtumishi akafika iko anahubiri hii enseignement, malaika wa Bwana akaonekana ndani ya kanisa kukonfirme kusema hii ni mie njo niko na bapatia.
fundisho, thibitisha,
Haikutosha, mbingu nayo ikakonfirme.
thibitisha.
Iko anatuonesha nini? Chini ya jina ya kanisa kuna roho mbili zenye ziko nafanya kazi, na mtumishi wa Mungu William Marion Branham akashuhudia, anasema kama nilileta ile mafundisho ni kuonesha nini? Deux vignes,
Ile mzabibu mbili,
zabibu mbili inyi naota pamoja, me imoya haitavuta ingine, me yote inaendelea kuota tu. Iko deux esprits parallèles,
roho mbili hazikutani.
ni mapacha biko naenda pamoja, hakuna mwenye atatosha mwingine. Hakuna mwenye atasema juu mimi niko hapa, we hautaexiste tena. Iko tu zinaenda pamoja, na kuachana itakuwa nini? Siku épouse atakuwa enlevé, ule mwingine atabakia.
Bi harusi
Ni vitu hivi vilipangwa tangu zamani. Hii vendredi tukasomea kanisa ya Bwana, shairi yenye nasema hii maneno yote itapitika wapi? Ndani ya Luc. Anasema pale kwenye kuna corps, umoya atabakia na mwingine ataenda.
Luka ni mwili,
Bengine biko najiprepare hapa kubakia tu, na bengine biko najiprepare kuenda.
tayarisha, tayarisha
Kufikia kwenye ile siku utasema bo, ilikuwa tushaonekana tayari, singeenda hata mimi peke nilikuwa nishaona vyote. Bo, Mungu iko tu na raison. Hapa kuko deux groupes, bamoya biko najitayarisha kubakia bien bien, nayo ni maandiko.
kundi mbili,
Bengine biko najitayarisha kuenda. Deux esprits, deux vignes.
roho mbili, mzabibu mbili.
Apocalypse chapitre 3.
Ufunuo mlango wa 3.
Mungu nipe masikio kusudi nisikie, kwa sababu hii inahusu benye biko na masikio, haiko ya bote. Kuna benye hata tunarudia kusema mara ngapi, yeye haiko anasikia na hata sikiaka. Mekuko mwingine iko inamjenga, iko anasikia, anasikia tena zaidi na inamsaidia. Apocalypse chapitre 3.
Ufunuo kipindi ya 3.
Écrit à l'ange de l'église de Sardes.
Andika kwa malaika wa kanisa la Sardi.
Niandike nini? Mwandikie hivi: voici ce que dit.
Tazama anayesema.
Angali iko anatuonesha. Alors kama sione deja mimi najua upande nini kwako. Haiko vya kudiscuter. Kwa juu roho ya Mungu anasema voici.
Angalia.
Ananionesha memie sione. Donc pale deja mimi najua upande kwenye niko. Voici.
Tazama.
Voici quoi?
Tazama nini?
Voici ce que dit.
Tazama anayesema.
Ce que dit
Mwenyewe anasema
celui qui a les sept esprits de Dieu.
mwenyeko na roho saba za Mungu.
Il est en train de parler.
Iko nasema
Et les sept étoiles.
na nyota saba.
Celui qui a les sept esprits de Dieu, celui qui a les sept étoiles, est en train de dire quelque chose.
Mwenyeko na nyota saba. Mwenyeko na roho saba za Mungu. Iko nasema kitu fulani.
Qu'est-ce qu'il dit?
Unasema nini?
Je connais tes œuvres.
Najua matendo yako.
En bon, mes œuvres.
Matendo yangu.
Je sais que tu passes pour être vivant
Najua kwamba unapita kuwa hai na umekufa.
et tu es mort. Kukuona unafanana mtu mwenye iko hai, me ukweli ya mambo ni unisha kufa. Mtumishi wa Mungu anasema roho ya Mungu inakuwa Na ile deux vignes, inaongea na mzabibu wa kweli na vile vile inaongea na mzabibu ile yenye haiko ya kweli.
Zabibu mbili.
Kama vile Mungu aliongeaka na Kaina na anajua kama Kaina hata change.
Hatabadilika.
Mungu ule ule leo iko anaongea na si na anajua kwamba mie sita change. Ingawa ushafika, Mungu aliruhusu ufike.
Sitabadilika.
Ungekuwa mgonjwa, ungekuwa na shida, haungifika. Mais Mungu aliruhusu ufike. Mais même si umefika na unasikia sauti, hautachange.
Hautabadilika.
Mungu anasemaka tu na anajua kama wewe hautachange. Mais anaendelea tu kuongea na wewe kwa sababu vile ndio anafanyaka.
Hautabadilika.
Aliko nasema mimi najua matendo yako. Na kule chini akasema niliona matendo yako haiko makamilifu. Unafanya kaka kitu kazuri, mais tena unaongeza kitu kabaya. Utafaka kitu unaongeza vingine, unatosha vingine, haiyakuwa kamilifu. Anasema angalia ushuhuda yenyewe mimi nakwambia, ona hili. Kukuona nje unakuwa kama mwenye uko hai. Sa utaimba, sa utaomba, sa utahubiri, unakuwa kama uko hai. Mais kweli kweli kuangalia ndani yako uko mufu. Na pale chini anasema soyez vigilant.
Uwe mwangalifu.
Juu ya nini soyez vigilant?
Uwe mwangalifu.
Mimi nabambia kitu yenye nilipokea juu ya hii ministère. Mimi nilikuwa nabisoma mi peke, sikukuwa nafanya angalisho juu ya kale ka kitu kwa mimi nenda kubambia.
Hii huduma.
Mtumishi wa Mungu sana afika pale akasema muangalie. Roho ya Mungu inasema yeye iko na 7 esprit, 7 étoiles.
Roho saba, nyota saba.
Mungu iko nayo. Mtumishi wa Mungu asema sasa mjue kama kuna ingine étoile, pengine ba étoile ni manyota, mais haiko mikono ya Mungu.
Ingine nyota, ingine manyota.
Na pale njoko kunatokea problème kubwa yenye tuko nayo ate wakati na niko na bazungumzia hii wakati.
Shida.
Esaïe chapitre 14.
Isaya mlango wa 14.
Kuko wewe wanawazaka kama bon na anaweza kufasiria vile nabii alifasiria na bongo yako ukabe ha.
Nasema uongo.
Hata unajifanyisha hautaweza kufikia ile kiwango ile minister.
Ile huduma.
Faites attention.
Fanya angalisho.
Na wakati Mungu kwa anazungumza, fanya makini ukisema Baba nipe masikio ya kusikia. Ukikamata sengi wa ndugu zangu, Jean Baptiste, wakati Mungu alimtuma akasema Mungu anaokoa kumpitia yeye.
Yohane Mbatizaji.
Kamata Jean Baptiste umutie pale, sikia wenye kwa anahubiri.
Yohane Mbatizaji.
Shoka ilishatiliwa kumunani chini ya muti. Unasema si mfarisayo nani farisia wangu sacrificateur si anasema hata kumshinda. C'est l'esprit qui vivifie.
Ni roho ndio inaleta uzima.
Na ile ndio inafanya différence.
Tofauti.
Même chose, ungiona Jésus iko napita kwa barabara, iko na angalia injili alikuwa anasema. Maandiko nasema batu ya kawaida ndio walikuwa wanamuelewa. Bengine wanasema mbona iko tu? Daira walikuwa wanamtofautisha hata na wengine. C'était le Messie.
Ilikuwa Masia mpakaliwa.
Ouais. Walikuwa wanasema roho ya Mungu ishanipaka kusudi nilete jambo hii. Banakamata majiwe banamtupia. Bitu ya roho kwa mwenyiko mwili anaweka mikono haina maana. Na mule ndio muko secret.
Siri.
Dieu se cache, se révèle dans la simplicité.
Mungu anajificha na kujifunua katika urahisi.
Esaïe chapitre 14.
Isaya mlango wa 14.
Mwangalie kwenye ujanja huko. Esaïe chapitre 14.
Isaya kipindi ya 14.
Verset 12.
Shairi ya 12.
14, 12.
14, 12.
Kuko ingine étoile.
Ingine nyota.
Na Mungu anatumikisha étoile. Na ingine étoile nayo iko 14, 12.
Nyota. Nyota 14, 12.
Te voilà tombé du ciel.
Wewe ulimeanguka toka mbinguni,
Astre brillant,
nyota ya kuangara,
fils de l'aurore.
mwana wa asubuhi.
Te voilà tombé d'où?
Wewe ulimeanguka
Kutoka wapi?
kutoka
Kule juu. Astre brillant,
nyota ya kuangaa, mwana wa asubuhi,
fils de l'aurore. Hapana nyota tu, nyota ya kuangaa. Wandugu zangu, kila mwenyewe anaweza kama ufalme wa mbingu unakuwa kufrape macho. Utangamia, endelea. Utangamia, endelea. Kwa juu unapenda tu bibi natisha macho yako. Voilà un astre brillant, fils de l'aurore.
nyota ya kuangaa, Mwana wa asubuhi.
Oh. Tu es abattu à terre,
Umepigwa chini,
toi, les vainqueurs des nations.
wewe mshindi wa mataifa.
Verset 13.
Shairi ya 13.
Tu disais en ton cœur,
Ulikuwa nasema katika moyo wako,
je monterai au ciel.
nitapanda mbinguni.
Mungu anapeleleza mioyo, anajua maana na shabaha yenye uko unafuata. Tu disais en ton cœur,
Ulikuwa ukisema katika moyo wako,
je monterai au ciel.
nitapanda juu,
Je lèverai mon trône au-dessus des étoiles de Dieu.
nitanyanyua kiti changu cha ufalme juu kuliko nyota za Mungu.
Muko nanifuata kwe? Tu disais en ton cœur, je monterai au ciel, je lèverai mon trône au-dessus des étoiles des étoiles de Dieu.
Ulikuwa ukisema katika moyo wako, nitapanda mbinguni, nitanyanyua kiti changu cha ufalme juu ya manyota, manyota za Mungu.
Takuwa yulu yulu yulu. Wache mitaimba, bakwenye wote watajiona bure. Wache mitahubiri, bote watajiona bure. Wache mimi nakuwa pa Mkristo, bengine wote watajiona mabure. Mungu yuko anaona nini iko ndani ya roho yako. Wandu hata matendo mazuri, kuna matendo mazuri inakuwaka na ndani yake muna hila. Acha mitafanya mariage yangu bote wapate timizika. Taba montre. Utu montre.
Tabaonyesha, onesha.
Leta uniforme haiko zambi. Menia yako ni nini? Mitabalika kwangu niboneshe bakuli yenyewe nishanunua. Mnaweza kuya kukula kwangu. Kumbe Dieu se cache dans la simplicité.
Anajificha katika urahisi.
Je m'assiérai sur la montagne de l'assemblée.
Nitakaa juu ya mlima wa makutano,
Munoni ile roho ya Kinikolai takuwa yulu ya bengine bote. Je m'assiérai sur la montagne de l'assemblée,
nitakaa juu ya mlima wa makutano katika pande zote za mwisho wa kaskazini.
à l'extrémité du septentrion. Je monterai
Nitapanda,
sur le sommet des nues.
napanda kule juu virefu juu ya mawingu.
Frère wetu tombe. Ni ba démontrer vile mimi naombaka Mungu Baba, Mungu wangu njoo na viburi yote nioneshe. Eh? Ni présider. Utaona vile mimi na tafsiri sasa. Frère, wewe tu tafsiri, mimi na ba démontrer. Frère, c'était l'histoire.
Tawaonyesha,
Je monterai sur le sommet des nuées.
nitapanda juu kule kwa mawingu,
Je serai semblable au Très-Haut.
nitafananishwa na yule aliyekuwa juu sana.
Vile iko tu na mimi nitakuwa vile tu. Mais tu as été précipité dans les séjours des morts,
Lakini umeshushwa mpaka Hadesi,
dans les profondeurs de la fosse.
katika vilindi vya shimo ndefu.
Ceux qui te voient fixent sur toi leur regard.
Wenyewe wanakuona, wanakutazama sana,
Ils te benye banakona eko wote ndio biko nakuona. Ils te regardent. Ils te considèrent attentivement.
wanakuangalia, wanakuangalia kwa makini sana.
Musikie. Et c'est là cet homme qui faisait trembler la terre.
Je, huyu ndio mtu mwenye alikuwa anatetemesha dunia?
Il s'agit des hommes.
Inahusu watu.
Isikudanganye ma ingine vyote, kumbe iko naongea juu ya batu. Sasa iko naongea juu iko batu. Nia yake anapenda afanane fulani. Hautamufikiaka ako, hauyakuaka yeye, hautakuwaka yeye. Unapigana bure, unachoka bure. Anemo wakwe.
Je, iko nasikia?
Tuache kujilinganisha. Pardon, pardon. Ingia ndani ya roho kusema nafsi yangu, sikia pardon. Kila mtu iko special na Mungu alimfanya special.
Wa kipekee, wa kipekee.
Bakia vile Mungu alikufanya, utakuwa faida. Usipime kujifanya kenye hauko. Kumbe hii roho iko roho ya wivu. Hivi alimuua super na mie tu, na mie me yako haitafanana yake. Hivi alifanya hivi na mie tu, na mie tu.
Ce sont des hommes.
Ni watu
Mtumishi wa Mungu anasema hii nyota saba iko mikono ya Mungu. Nyota inaangaziaka, ninakuwa pale juu ya kuangazia. Mimi muangalie kwamba kuko sasa pengine batu benye abiko mikono ya Mungu, me iko banyota. Anangara kabisa, me haiko mikono ya Mungu. Owangabe.
Wa neema.
Kamata Biblia ndani ya Nouveau Testament.
Agano Jipya,
Acha nitoshe kwanza. Mtu asibakie anasema unaona venye iko natufasiria, unakosa kali vitosha wapi? Acha niwaoneshe kwa nini nilitosha hiyo, na ukifika kunyumba utajaribu kuangalia. Ile tu ndio sababu yangu nisema acha kanisa ikiwa inasikiliza Malaki 4.
Malaki 4,
Basi nibebeshe juu ya ujinga. Juu mtu akishachukia mtu, hata unafaa kitu kizuri, atatafuta tu namna tu ya kukiraze chini. Ndio nakwambia Gilles ndio anafaka Gilles ndio.
rusha chini
Est-ce que ko Gilles siko promesse yenye Mungu aleta juu wakati ndio tuko ndani?
ahadi,
Alors anapenda akudécourager, usione kama uko katika promesse de l'heure.
tishe bidii katika ujumbe wa wakati,
Ndio anakupakala pakala kusudi wa Mungu asimtumbukie mwa ile piège.
ile mtego.
Ndio naacha anasema kanisa, acha tukue nasikiliza sie peke. Ukishasikiliza sema hapa njoko vilitoka. Na huyu nani alimpa mamlaka ya kusema? Ni Malaki 4. Mungu yeye peke alisema kwa kinywa yake, anasema sharti Elia akuye kwanza juu ya kurétablir.
Malaki 4,
Na njoo ile iko anafanya ile position, shetani hata kupandula.
kurudisha msimamo,
Me wakati kunaanza kama ni mutsanga njoo inasemaka hivi, na njoo vile shetani kwa anafanya leo, mutsanga njoo inasema vile, oh kule njoo ba vile, njoo ba vile, kusudi usipate fondement.
Msingi
Ile njoo anacha nasema kusikize wewe peke. Usisikilize une fois, usisikilize deux fois, usisikilize trois fois, sikiliza tena, sikiliza tena, kwa sababu utaona Mungu anafunulia mwenye anampenda.
mara moja, mara mbili, mara tatu,
Mungu akiona kama unampenda, ina unapenda maneno yake, utaona vile atakufanyia. Uko unapita kila siku, mais vile unapenda ile, Mungu anaona anasema, huyu ananipenda, anakurévéler.
kufunulia.
Mimi nabasomeli ndani ya Age de Sardes,
Kizazi ya Sardi,
paragraphe 73.
Fungu la 73,
Juu ya kukomboa wakati na kamata tu kanusu yake ya pili. Voyez, mimi naenda hapa ile 73 kule chini.
unaona 73.
Chaque fois qu'une étoile est entrée en scène,
Kila mara nyota anapoanza kazi,
le Saint-Esprit est descendu.
Roho Mtakatifu anashuka.
Qui? Le Saint-Esprit a oint cette étoile et l'a gardée exactement comme la première étoile.
Nani? Roho Mtakatifu pakala ile nyota na anaichunga kikamilifu kama vile nyota ya kwanza.
Ule Mungu iko mwaminifu, haiko mwanadamu. Étoile iko anasema juu ya watu.
Nyota
Wakati ule étoile anaingia en scène, Roho Mtakatifu iko Saint-Esprit ni roho moja tu mara saba anaingia ndani ya ile manyota mara saba.
ile nyota kazi roho wa saba,
Paragraphe 74.
Fungu la 74.
Souvenez-vous que Satan est lui aussi une étoile.
Kumbukeni ya kwamba shetani naye vile iko na nyota,
Ah, il est lui-même une étoile.
yeye mwenyewe naye ni nyota,
L'étoile de l'aurore.
nyota ya asubuhi.
Kama Mungu hakukuteua kusudi ushinde, utalewa. Juu watu washapishana, oh, na sisi tuko hivi, na sisi tuko hivi, kumbe ashapakaliwa na kitu kingine. Vile vile Mungu iko na nyota, vile vile shetani naye iko nyota. Istosh 2 Corinthiens chapitre 11.
Korinto wa pili kipindi ya 11.
Hapa niko tu nataka kurattraper wenye bangali en retard. Mais haiko wote. Ndio kwa maana nasema hivi sasa hivi nenda maliza, tunaomba kisha tunaingia ndani ya mahubiri. 2 Corinthiens chapitre 11.
Korinto wa pili kipindi ya 11.
Tuko ndani ya vita. Naweza kama ishafika mchanga, nishamaliza mitaingia mbinguni. Mchanga haiko mbinguni. Hapana, na mchanga haina mbingu. Ujue hivi. 2 Corinthiens chapitre 11
Korinto wa pili 11 shairi ya 3.
verset 3. Toutefois, de même que le serpent séduisit Ève par sa ruse, je crains que vos pensées ne se corrompent et ne se détournent de la simplicité à l'égard de Christ.
Ila tu lakini ninaogopa ya kwamba sawasawa nyoka alivyodanganya Hawa kwa hila yake, mawazo yenu yataharibiwa Na mtaacha weupe wa moyo na usafi katika Kristo.
Je crains. La simplicité à l'égard de Christ.
Unyenyekevu kuhusu Kristo.
Car si quelqu'un, si un homme, un prédicateur, un Éphésien 4, un docteur, un pasteur, un prophète, si quelqu'un vient vous prêcher un autre Jésus
Kwa maana kama mtu mhubiri Waefeso 4, mwalimu, mchungaji, nabii, kama mtu akikia hubiri mwingine Yesu
que celui que nous avons prêché,
mbalimbali na mwenye tuliwahubiri,
ou si vous recevez un autre esprit,
ama mkipokea ingine roho
esprit que celui que vous avez reçu, ou un autre évangile que celui que vous avez embrassé,
kuliko yenye mlipokea, ama injili ingine mbalimbali na yenye mlikumbatia,
vous le supportez fort bien.
mnafanya vema kulivumilia.
Ile ndio inanipatia boga. Juu mtu atakuya na ingine roho ya mbi, mwingine anakuwa na ingine roho ya mbi. Kasoro iko wapi? Koma habawezi kufanya différence?
Tofauti
Voilà, c'est très rusé.
ni ya hila sana,
Kumbe kuko deux groupes. Alors umwe atakuya iko nakuya ku groupe yake, bakundi yake banaingia mu connexion, iko ingine esprit.
mawasiliano, ingine roho,
Wandugu zangu, vyote tuko nafanya hapa kuko ingine dimension, na ile njo réalité.
ingine kiwango, kwa hakika
Hivi tu hapa iko tu iko kimvuli, réalité iko spirituelle.
kwa kiroho
Paul anaendelea kusema, hakunyamazia pale, akiwa kama iloti iko mshale. Ndugu zangu, munawaza wenyewe waliuaka Paul ni wewe waliweka kama iko mjumbe, waliweka kama Paul iko mtakatifu, Paul alishamaliza safari yake salama, Paul alishaingia kumbingu. Unaona walikuwa nitika ile, walikuwa wanaona kama aventurier, tumuue, iko farceur, iko anatongoza watu, anapoteza watu, bako walienda muua.
yangu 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 yangu
Haiko tu Paul, bote mitume sauf Jean. Naweza kama iko rahisi. Unaona ka uadui unapita, hata unapiga, unaona kumbe kuna esprit mbili yenye haiwezi kuchangana. Uadui inapita, na kukikuwa kitu kibaya unapata upako, kizuri unakuwa baridi. Ce sont des esprits.
ni maroho.
Paul anasema mu 2 Corinthiens 11, il est le chapitre, verset 13.
Korinto wa pili 11 shairi ya 13.
Ces hommes-là,
Wale watu
mimi narudia nini? Naogopa kama vile Hawa alitongozwa, mi naona vile na wewe unavumilia trop, unakumbatia kila kitu, iko maesprit.
maroho
Mi narejea tena kwa juu najua kama kuna wenye walipewa masikio ya kusikia na bengine habatasikia. Iko réalité leo, iko kwenye ukuta, mwenye iko na macho aone.
kwa hakika.
C'est voici ce qu'il dit.
Tazama kenye anasema
Apparemment unakuwa suko naishi, mais kwa kweli ushakufa, uko mort. Juu ya nini? Juu ya ile vitu mbili uko naenda fasi moja, uko nazo, uko naishi, kumbe uko nakufa. Kwa nini hauwezi kufanya différence?
Tofauti.
Paul anasema verset 13, ces hommes-là sont des faux apôtres, des ouvriers trompeurs, déguisés en apôtres de Christ.
Shairi ya 13. Wale watu wa mitume ya uongo, watendakazi wa uongo, wanajigeuza kuwa wa mitume wa Kristo.
Et cela n'est pas étonnant,
Na ile haiko ya kushangaza,
puisque Satan lui-même se déguise en ange de lumière.
kwa sababu shetani yeye mwenyewe anajigeuza kuwa malaika wa nuru.
Cet ange de l'église, ange messager.
Malaika saba wa kanisa, ule malaika mjumbe,
Le diable aussi se déguise en ange de lumière.
shetani vile naye anajigeuza kuwa malaika wa nuru.
Il n'est pas donc étrange que ces ministres aussi,
Haiko ya kushangaza ya kwamba wale wahuduma vile wake
wake wahuduma wake, se déguisent en ministres de justice.
wajigeuze kuwa wahuduma wa haki.
Leur fin sera selon leurs œuvres.
Mwisho yao itakuwa kulingana na matendo yao.
Voilà pourquoi Biblia inakwambia sois vigilant.
Uwe mwangalifu,
Kusudi kale kadogo kenye ungali nako, shetani kwa anakavizia namna yote, anakasikilia wivu, usikapoteze nako. Sois vigilant et affermis Reste.
uwe mwangalifu Na upatie nguvu baki.
Mwenye anataka, mwenye iko na susia nafsi yake, kamata ile prédication, sikiliza tena, sikiliza mara nyingine, faida ni yako.
Mahubiri.
Puuzi, kutakuwa siku moya utajuta na wakati itakwisha pita. Maandiko inasema katikati yenu kusikue watu wenye habaletake valeur kwa vitu ya Mungu. Sasa Esau aliregretter na ishakuwa trop tard.
Sikitika. Imechelewa.
Mungu iko anatuonesha kusudi tusianguke mwa ile mtego. Ilianza na nini? Roho ya Kinikolai. Kule njo kwenye ilianzia kuigaiga vitu vitakatifu ya Mungu, na unaonesha kama uko upande wa Mungu na kumbe uko ndani ya kifo. Anasema apparemment unaonekana mtu mwenye uko na uhai, mais kwa kweli kweli ulishakufa.
Kwa nje.
Biko naongea na nani? Bo akose ni jirani njo iko naongea naye. Mi yangu niko bien. Les nations se disloquent, Israël se réveille.
Taifa wanabomoka, Israeli wanaamka.
Le signe que les prophètes prédisent.
Alama manabii walitangaza mbele.
Je suis un grand roi. Mukitaka niabudu, munipatie heshima zangu.
Niko mfalme mkubwa.
Tusimame juu ya kuadorer aliye juu. Cantique inspiré 66. Amen. Amen. Tout va